Wananchi, ujenzi wa mradi wa maji katika kijiji chetu ni utekelezaji wa sera ya maji pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi inayoelekeza kuwapatia huduma ya maji safi na salama kwa 85% wakazi wote, wananchi wote waishio vijijini ifikapo mwaka 2025. Hivyo nitoe wito na kuwahamasisha wananchi wa eneo hili kuunganisha maji majumbani, kwani mradi una uwezo wa kuhudumia wananchi wote wa eneo hili. Maji yanayotolewa kupitia wakala wetu wa maji RUWASA ni salama. Tujiepushe na maji ya visiwani ambayo yanaweza kuwa na maambukizi ya maradhi mbalimbali. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuendelea kujitoa na kuhudumia na kugharimia kuunganishwa kwa maji kwa wenye uhitaji. Ni mfano mzuri, na sisi viongozi na wote ambao tuna uwezo tuweze kuiga mfano huo kwa kuwasaidia wale wenye uhitaji wa maji safi na salama, lakini hawana uwezo wa kugharamia gharama za uunganishaji wa maji.
Ndugu mgeni rasmi, leo utazindua mradi mmoja kati ya miradi miwili ambayo unataraji kuzindua katika wilaya hii ya Kaliua. Lakini kwa mkoa mzima tunataraji kuzindua miradi 13 katika wilaya zote ambayo tayari imekwisha kamilika na imeshaanza kutoa huduma kwa wananchi mbalimbali wa wilaya hii ya Kaliua, Uyui, Urambo, Nzega, Sikonge pamoja na Igunga, ambapo idadi ya vituo vya kuchotea maji vilivyojengwa vinafika 104 na vinahudumia wananchi wanaokadiriwa kufika 66,970. Na katika miradi hiyo 13 ambayo unaanza leo kuzindua, jumla ya shilingi bilioni 3 na milioni 283 235 487 na senti 40 zimetumika. Napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kupitia Wizara ya Maji ameweza kutoa fedha nyingi za utekelezaji wa miradi kwa mkoa wa Tabora. Lakini pili, napenda kutoa shukrani kwa wizara yetu ya maji ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wetu wa maji, kwa ajili ya kutoa miongozo mizuri ambayo imesababisha kupatikana hata kwa mradi huu ambao unakwenda kuzindua leo. Lakini na wakala wetu wa maji ambao unaongozwa na mkurugenzi wetu mkuu Mhandisi Clement Kivegalo kwa usimamizi mzuri ambao amekuwa akitupatia. Na pia napenda nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa mkoa ukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa kwa usimamizi na ufuatiliaji wa miradi hii. Lakini pia na wewe katibu tawala wa mkoa umekuwa Bennett sana na utekelezaji wa miradi hii ya maji. Tunashukuru sana.
Na hao watumishi wa idara ya maji wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana. Tukishauriana mimi mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, tunapokuwa na jambo letu sisi tunasafiri kama timu kwamba tufuatilie maendeleo kwa faida ya wananchi wa Kaliua. Nafasi hii ni kuweza kushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuona na kutupatia fedha sisi wananchi wa Kaliua. Mfano kwenye maji hapa tunavyoongea, jirani yake ni Kaliua, lakini ukiangalia Kaliua kule kuna mradi wa maji unaendelea, upo wa milioni 70, upo wa milioni 487, lakini ukiingia Kazalao upo wa milioni karibu 449, ukienda Usimba upo wa milioni 408, ukienda Maboha upo wa zaidi ya milioni 400, ukienda Kamsekwa ule mradi unakamilika pale. Sasa mimi miradi hii yote nashukuru sana kwa kweli kwa serikali, kwa sababu kile tunachokishauri ndicho kinachotupatia.
Na Mheshimiwa mgeni rasmi, shida ilikuwepo kubwa ya maji, lakini ndugu zetu na jamaa zetu wa RUWASA wamefanya kazi yao kubwa sana. Sasa imebaki jambo moja tu la wananchi wetu hapa. Maji kama unavyoona na mtandao wa maji walipokuonyesha pale, wapo wananchi pia hawaendi kuchota maji bombani, wanachota maji ya visima.
Baada ya kuwa nimewasihi sana ndugu zangu, kwa sababu sasa maji yapo, lakini utembea tembea huku utakuta bado pia visima vipo, ambapo bahati mbaya sana pia kwenye visima hivyo ni mara chache kwa kuta mtu mzima anachota maji, huwa wanatuma watoto. Kwa hiyo tumeshuhudia matukio ambayo pia sio mazuri, watoto wanaanguka kwenye visima huko wanakufa. Lakini sasa maji ya bomba yapo, unaweza ukaenda kuchota kwenye mitandao kama RUWASA walivyoitandaza huko kijijini, lakini pia unaweza ukavuta maji wewe mwenyewe.
Mradi huu ulihusisha ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa lita 75,000 kwenye mlingoti wa mita 12, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 10, uwekaji wa uzio eneo la tenki, uwekaji wa umeme kwenye chanzo, ununuzi wa pampu ya kusukuma maji, ujenzi wa chemba 10, ujenzi wa nyumba ya mitambo pamoja na uzio wake, uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa bomba mita 9219. Thamani ya kazi zilizotekelezwa ni kiasi cha 213,281,095 bila senti. Hali ya utoaji wa huduma ya maji, mradi umeanza kutoa huduma katika vituo vya kuchotea maji 10. Wateja waliounganishiwa majumbani ni wateja wapatao 77. Bei ya maji kwa ndoo ya lita 20 ni kiasi cha shilingi 50. Na masaa ya utoaji wa huduma ya maji kwa siku ni masaa 24.
Lakini mimi kwa niaba ya baraza la madiwani na wananchi wa wilaya ya Kaliua tunatoa neno la shukurani sana kwa wizara hii ya maji inayosimamiwa na watu wa RUWASA katika mkoa wetu wa Tabora. Kaliua ni kati halmashauri ambazo zilikuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini katika wilaya yetu ya Kaliua tumeona miradi mbalimbali inayotekelezwa katika kata mbalimbali na vijiji mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Hassan Suluhu. Sisi wanakaliua tunaridhika sana na kazi ya utendaji hasa katika Wizara ya Maji. Lakini pia ametuletea watendaji wazuri kuanzia ngazi ya mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatoa ushirikiano mkubwa sana. Timu yako ya wataalamu unayoiongoza wewe, katibu tawala, kuanzia ngazi ya mkoa pamoja na ngazi za halmashauri, kwa kweli wanafanya kazi kwa juhudi kuhakikisha kwamba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilinadiwa mwaka 2020 inakwenda kujibu matokeo kwa wananchi wenyewe.
Ndugu wananchi wa Ushokola, naomba nitoe rai kwenu. Maji haya leo mnayafurahia. Tunachowaomba ni kuyatunza maji haya. Sio leo mnazinduliwa maji, baada ya siku 5 magati yanakufa, kulipia maji hamtaki, wala kuendeleza mradi hamtaki. Tunaomba hilo lisitokee. Hebu tunzeni huu mradi kwa faida ya vizazi vya leo na vizazi vijavyo.
Na tunasema karibuni sana sana Ushokola. Lakini kwa niaba ya wananchi wote tunatoa shukrani sana. Tunatoa shukrani sana kwa mradi huu na miradi mingine ambayo inaendelea katika kata hii.